Mtazamaji, natumai kwamba uko salama popote ulipo na kuleta moja kwa moja hadi katika runinga ya kwetu. Tunasema kwamba ni Joy and Hope TV, mahali ambapo tunasema we cast your imagination. Na leo hii tumeweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuenda deep inside na hata zaidi kuzama chini na chini zaidi kuhakikisha kwamba tunakuletea wale wasanii ambao wana sanaa za kwao. Kwa hivyo kabla hatujaenda hapo, wacha nikukumbushe kwamba Joy and Hope TV ni mahali ambapo unaweza kupata huduma tofauti tofauti ikiwemo ile tunasema quality music production, vitu kama graphic design. Unaweza pata huduma tofauti tofauti mahala hapa katika studio za kwetu ambapo tunasema kwamba we cast your imagination. Lakini pia kumbuka kwamba unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram at Joy and Hope TV. Na vile vile kumbuka kwamba kuna website yetu ambayo tunasema ni www.joyandhopemediagroup.co.ke. Ukifanya hivyo unaweza kutupata kiurahisi tena zaidi. Alafu pia tuna zile tunasema kwamba nambari za simu ambazo ni 0717612086 au 0722221851. Ukiweza kututafuta unatupata tena katika njia ambayo inapendeza tena zaidi. Kama nilivyotangulia kukudokezea kwamba hapa tuna msanii ambaye tunasema kwamba ana sanaa ya kwake, wacha nitakuwa nikimkaribisha katika muda usiokuwa mrefu ili upate kuzidi kuweza kupokea kitu ambacho tunasema kwamba ni burudani.
Kwa Joy and Hope TV tunawashukuru sana kuweza kuungana pamoja na Worship Heart Africa kama partners. Mmekuwa wenye baraka sana kwetu kila saa kuja kukava kinachoendelea hapa. Najua kwamba kuna sehemu nyingi na mikutano mingi na concerts nyingi ambazo mngeweza kupartner nao, lakini mkaamua kupartner na Worship Heart Africa.
Yes.
Kwa hivyo mkumbuke kwamba tunapozidi kukua tunakuwa pamoja na nyinyi.
Naam, jinsi nilivyokueleza kwamba ni mambo mazuri zaidi na zaidi ndani ya Joy and Hope TV. Na hapa unavyotizama tayari tuna yule ambaye tunasema kwamba ni mgeni wetu. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Sijui sasa labda utuambie kwamba wewe ni nani. Unajua kwamba kuna mtu ambaye anakutizama mara ya kwanza kabisa, wewe ni nani?
Kweli kabisa. Mimi naitwa Samuel Buduma, natoka kule maeneo ya Mumias, kaunti ndogo ya Matungu. Niliweza kusomea shule ya msingi ya Khalaba, nikaweza kujiunga na shule ya upili ya Mtakatifu Charles Khalaba.
Labda pia utuelezee kwamba sasa na kuona umevalia magwanda hapa ni sijui ni nini, labda wewe hujishughulisha na kazi gani?
Mimi shughuli ambazo najishughulisha nayo ni ushabiki. Napenda mpira kabisa, ndio maana unaona navalia namna hivi.
Kwa hivyo ukiniambia ushabiki, naweza kuweza kuvuta taswira ya kina marehemu Juma na watu kama Jarasoja. Sijui wewe nawe sasa tujui labda unajiita vipi katika hatua ile tunasema kwamba ya ushabiki?
Mimi kwa ushabiki najiita Omwicha.
Omwicha.
Yeah.
Ikiwa inamaanisha nini? Labda ina kumbukumbu yoyote?
Yeah, Omwicha inamaanisha rafiki. Yeah, kwa sababu mimi ni mtu wa watu, ndio maana nilijiweka jina ambayo inaitwa Omwicha.
Right kabisa. Sasa mpenzi mtazamaji, tuko naye Omwicha ndani ya Joy and Hope TV ambapo tunasema kwamba ni mambo mazuri, manake ukiweza kutizama hadi mimi mwenyewe na lakini bado hujapata burudani, manake Joy and Hope TV is all about kukupata entertainment, lakini tunakuhakikishia kwamba hapa ndio ambapo unaenda kuendelea kupokea burudani, burudani zaidi ya burudani. Kwa hivyo tuelezee kidogo, wakati ambao labda unaenda kushabikia, wewe hujivai?
Mi wakati ambao naenda kushabikia huwa navalia kijibakuli kwa uso.
Lazima uweke kijibakuli na ubebe bendera kama yule, au unajipaka rangi? Sijui sasa unatumia mbinu gani?
Huwa mbinu yangu ni kuvalia tu hivi nguo yangu ya refu, alafu naweka kibakuli ambacho nimeweza kuchapisha rangi ya Kenya na kijibendera cha rangi ya Kenya. Ndio maana nashabikia mpira.
Naam, mpenzi mtazamaji, in a short while, wacha tuingie katika mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea kuweza kukupa burudani zaidi ya burudani. Zidi kutizama Joy and Hope TV na ni kipindi Msanii na Sanaa.
Thank you so much for viewing. Thank you so much for watching. Thank you so much for being with us. This is Joy and Hope TV. Na tunasema it's courtesy of Rodi's Hotel, ebu yangu. Tunasema ni mahali ambapo utapata chakula, accommodation. You'll find all that you need as far as hospitality is concerned. Car wash iko pale, uko na this ample parking. For you have an event, you need to do your good reception for your wedding or rather your event, you want to do your birthday, always Rodi's Hotel is there for you.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni furaha iliyoje kwamba unazidi kutizama runinga zaidi ya runinga. Tunasema kwamba ni Joy and Hope TV, mahali ambapo tunasema we cast your imagination. Sasa tungali tunaye yule ambaye ni mgeni wa kwetu. Mgeni wa kwetu tunasema kwamba ni jiita Omwicha, sio?
Yeah.
Mwicha amesema kwamba Mwicha ni mtu wa watu.
Amwicha.
Sasa hayo atazidi kutueleza ili kwamba tupate kupokea ufahamu zaidi. Kwa hivyo nikuulize, ulitoa wapi au ulitoa wapi msukumo wa kuweza kuanza kazi hii ya kuwa shabiki whatever?
Kusema ukweli mwenzangu, kwanza hivi nimevalia hivi, ile nilikuanga mdogo sana, nilikuwa napenda fun sana, ndio maana nikaona nikifanya hivi naweza furahisha watu pia, ndio maana niko hivi.
Labda pia utuambie kwamba kulingana na wewe kuweza kuingia katika sanaa hii, tunasema kwamba ni sanaa, manake pia ni sanaa ya aina yake, na pia kuna wale watu ambao kidogo wangeweza penda kuweza kufuatilia mbinu kama hii. Ni nani ambaye ulimuona ambaye labda aliweza kukuchochea kuingia katika sanaa hii?
Kwa mimi ambaye nilimuona kusema kweli, ukiona ule marehemu Isaac Juma, niliona mfano kama Isaac Juma.
By the way, Isaac Juma namkumbuka vizuri.
Nikaona ule mwenzangu ule mfano Kakamega Homeboyz anaitwa Lumumba.
Lumumba, naam, yule hujipaka AFC Leopards, akienda mahali anajipaka, kama kwa mfano anaenda kushabikia mwanasiasa fulani anajipaka ile picha yake.
Ule anakuanga na bunduki kama Jarosojo ule wa Gor Mahia zamani.
Naam, mko wengi, mko wengi hadi unanichanganya.
Sasa huyo Lumumba ndiye aliweza kunisukuma. Akaniambia mwenzangu, lazima ung'ang'ane tu.
Labda kwa safari yako kuhusiana na yule mtu ambaye amekuwa katika sanaa hii, labda uliweza kufika wapi na mkafanya kazi na yeye wapi labda?
Mimi kusema kweli nilifika kule Kakamega, tuliweza kutembea na Lumumba hapa na pale, tukafika huko kule maeneo ya Nairobi na yeye Mumias huko kwa masherehe sherehe, ndio maana najaribu tu kung'ang'ana tu na yeye hivyo hivyo.
Mbali na hii kazi, kuna kazi nyingine ambayo labda unaweza ifanya?
Mi kuna kazi nafanyanga ya jua kali kwa sababu
Na zile video ambazo niliziona katika mitandao ya kijamii ni kuonyesha kwamba unafanya kazi hii kwa sababu umeipenda na tena yani kuna kitu ambacho kinaitwa passion. Kwa maana nilikuona ukiifanya ukiwa very free, labda wewe unaifanya tu kwa sababu ni inakupa pesa au unapenda kufanya kazi hiyo.
mi nafanya hiyo kwa sababu naipenda na iko kwa damu. Na mimi venye iko kwa damu, hata ukikata hivi ushabiki uko kwa damu kabisa, na ni kitu hizi isha.
Kwa hivyo mtazamaji ambaye unatizama, endapo una kitu chochote ambacho unakitenda mahala popote na ungependa kiweze kunoga na kuweza kuinuka hata zaidi, weza kuweka kitu ambacho tunasema kwamba passion, yani msukumo wa kufanya jambo fulani. Kwa mfano wewe ni mkulima, weza kuwa na ile passion ya kulima. Wewe ni mwanabiashara, kuwa na passion ya kulima, ya kufanya biashara. Wewe ni mwanafunzi, weka passion ya kuweza kudurusu vitabu na kusoma, na utajikuta kwamba uko katika hatua inayopendeza. Kwa hivyo pia tuelezee, umeweza kutuelezea tu mambo mengi na tumeona kwamba kweli una maono ya kuweza kufikia katika kiwango fulani. Leo hii ungepewa nafasi ya kuweza kukutana na mtu maarufu sana, ungependa kukutana na nani?
Ningependa kukutana kama mtu kama Raila, nikutane kama mtu kama Uhuru, president wetu wa Kenya.
Sasa ungependelea kuweza kukutana na mtu kama Raila, kama President Uhuru, ili kwamba uende uweze kuonyesha sanaa yako kwao.
Kabisa.
Na labda katika hatua hii wewe umejikuta labda unasema kwamba kuna wengine labda unasema kwamba huyu naye sasa anafanya nini hapa, unajua kwamba kuna wale ambao labda wamekupigia mawe, ama ukienda tu mahali unakubalika.
Kusema kweli, ukienda unajua kila kazi kuna changamoto, ukienda mahali kuna wale wanakufurahia, kuna wale wanakutusi, lakini yote navumilianga tu.
Unavumilia, unasema mwanaume, unasema unakuwa kama mtoto wa kiume.
Kabisa, kwa sababu unajua wanasemanga cha mtaka cha mfunguni sharti ainame.
Naam, ukitaka chochote ambacho kiko chini ya kitanda ni sharti upinde mgongo wa kwako ndiposa ukifikie. Naam, ni ya kupendeza tena zaidi. Tunazidi kupokea mambo mazuri kutoka kwa mwenzetu hapa akitueleza safari yake na pia anatueleza hii sanaa yake jinsi inaweza kumpa angalau zile tunasema 50 za siku.
Unazidi kutazama Joy and Hope TV, mahali ambapo tunasema kwamba we cast your imagination, yaani yale mawazo yako tunayaweka kwenye taswira, alafu kisha tunakuletea wewe, unaweza kutizama mawazo yako jinsi yalivyo. Na pia kumbuka kwamba tukiwa na wageni mara nyingi sisi hupenda kusema kwamba hatua yetu ni kuhakikisha kwamba we promote local talents. That is why we are doing this and that is why we've decided to make a show that comes to you live live on Joy and Hope TV. Kwa hivyo tukiendelea, umeweza pia kutueleza vizuri, umeweza kutuelezea jinsi wewe hufanya kazi yako hii, na labda tuelezee kwa mfano mpira, tuseme kwamba kuna mchezo unachezwa labda pale Mumboha, labda unachezwa pale Kasarani, labda unacheza pale Bukhungu. Wewe hujua vipi kwamba kuna sherehe kubwa au kuna mwanasiasa mkubwa ambaye ametembea katika mazingira husika na wewe unajifikisha pale? Wewe hujua vipi?
Mimi kusema kweli uambiwa, pigiwa simu, uambiwa kuna sherehe fulani mahali fulani, siku fulani, jitokeze, inabidi nifike pale. Kama kuna mpira mahali, inabidi kuna mtu ananiambia kuna mpira mahali fulani, siku fulani, saa fulani, itabidi nifike pale.
Na labda mtu ana sherehe, kwa mfano anasema wedding, anataka kufunga pingu za maisha, labda ana sherehe aina yoyote, ana birthday, akikuita pale wewe unaweza fika?
Kabisa naweza fika pale.
Na gharama yako iko vipi?
Gharama yangu ni tunaongea tu, ni tunaongea, lazima watu waelewane.
Kwa hivyo ni tunasema kwamba negotiation price, kwamba unaweza zungumza naye pia akapata kuelewa.
Tuwezi kosana kabisa.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, uko pale na sherehe, uko pale na tunasema kwamba uko na sherehe, wedding, whatever, birthday, uko pale unataka kupokea mtu ambaye anaweza kukupa entertainment zaidi ya entertainment, uweza kutafuta Omwicha. Omwicha anapatikana hapa kuhakikisha kwamba anakupa burudani. It's all about entertainment. Ndio maana yeye anajivalia hivi. Kwa hivyo wacha tuingie katika mapumziko mafupi, tukirejea utamwona na sura tofauti.
Chakula sio chakula tu. Chakula lazima kiwe na ladha tamu ya kipekee inayoridhia ulimi. Samaritan Hotel wapo hapa kwa ajili ya hivi vyote. Pata chakula tamu na vinywaji vyenye ladha ya kipekee vikiletwa mezani na wahudumu bora. Samaritan Hotel inapatikana Busakami Junction, Luanda, kwenye barabara kuu ya Kisumu Busia. Samaritan Hotel, delicious food just like home. Samaritan Hotel, delicious food just like home.
Hey, poa. Wanajiita Omwicha. Sasa hivyo ndio wewe ni kionjo tu cha jinsi mambo huwa wakati unaingia pale ugani.
Kabisa.
Kwa hivyo mpenzi mteja, endapo unasubiria mtu ambaye kweli anaweza kukufanikisha, ndio huyu hapa. Huyu sasa ndio mnamuita mteja wako. Maanake ukimtafuta anakuwa mteja wa kwako huyu sasa. Lakini ungali ukinitizama, anasema kwamba mpenzi mtazamaji, umefanya jambo la muhimu. Kwa hivyo tungali tunaye ambaye kweli anatuletea burudani, anatuletea sarakasi hapa. Hizi ni wakati mwingine tunaziita sarakasi. Kwa hivyo Omwicha, unaweza nisikiza?
Naweza kusikiza kabisa, nakusikiza vizuri kabisa.
Hello. Na sasa hii sasa ndio ulikuwa unanieleza kwamba sijui ni unavalia eh? Hivi sasa ndio umevaa kabisa full.
Full niko sawa.
Labda uko na uniform nyingine.
Ni uniform zingine, uniform niko nayo, niko na ingine pia, lakini unajua kupata hii pia, unajua lazima hii ikuwe safi, hii pia ikiwa chafu inakuwa ni ngumu unaangalia.
Kabisa, loud and clear. Kwa hivyo tuelezee, labda kuna changamoto ambazo wewe hupitia katika kazi hii.
Changamoto ziko mwenzangu, changamoto ziko mingi. Unaweza kuta mtu amepita mahali karibu kwa sherehe fulani, unapata yule mtu mwenye amekuita hayuko ama amepotea. Alafu inabidi utumie transport yako kufika pale na kurudi, ama inabidi transport umetumia kuenda pale, kurudi hauna transport ya kurudi, inabidi utembeze kiguu hadi penye unatoka.
Kwamba inabidi kama umeenda hapo na umekosa yule mteja, unatembea, unapiga go Tena kurejea mahali ambapo umetoka, kuna changamoto, lakini kujiamini, kuweza kujiamini, kujua kwamba katika hatua yote ngumu unayopitia, kesho mambo yatakuwa barabara.
Kabisa. Mhm. Na nijiamini.
Kwa hivyo vipi nikikuuliza kwamba labda nikupigie simu saa hii nikueleze kwamba unahitajika Nairobi na hauna hiyo fare, wewe kuchukua au kuchukua ufanye vipi?
Mhm. Sawa, hapo hivyo itabidi nikwambie sina nauli kwa sababu unajua ukiniita ndio inafaa utumie nauli yako ndio nifike, kwa sababu Nairobi unajua ni far. Na ningekuwa hapa karibu ningetumia yangu nifike huko na nyumbani.
Kweli kweli kabisa, watu ni kujituma na kujua lengo lako ni lipi, ili kwamba upate kufikia yale malengo ambayo wewe unakusudia. Umekuwa ukitizama Joy and Hope TV, ambapo tunasema kwamba ni kipindi msanii na sanaa, na umeweza kuitizama sanaa ya mwenzetu hapa ambayo kweli anahakikisha anakupa burudani na pia anahakikisha kwamba ile hadhira inaweza kuchangamka. Endapo unahitaji hadhira ipate kuchangamka, hakikisha kwamba unamtafuta ndugu yetu hapa, amejitolea katika kazi hiyo. Na pia nikukumbushe kwamba imekuwa ni Joy and Hope TV ambayo iko chini ya himaya, tunasema kwamba umbrella, wale Waswahili tunasema mwavuli wa Joy and Hope Media Group, ambapo tunatekeleza wajibu tofauti tofauti. Tunasema kwamba ndani ya Joy and Hope Media Group unaweza pata huduma kama vile tunasema quality music production, quality video production, unataka ile live streaming unapata. Tunakueleza kwamba vitu kama vile tunasema graphic design, any kind of photo shooting, hakikisha kwamba unaweza kututafuta, na miongoni mwa huduma zingine nyingi ikiwemo zile tunasema kwamba keyboard and guitar lesson, production courses. Hakikisha kwamba unaweza kututafuta katika nambari ya simu nilitangulia kukueleza kwamba ni 0717 612086, yani 0717612086 au 0722221851. Ukifanya hivyo utaweza kusemezana nasi. Na kumbuka kwamba tunapatikana katika kaunti ya Vihiga katika tunasema gatuzi dogo la Luanda, ikiwa na maana Luanda sub county, pale kando na Kenya Power Substation, mita chache kutoka pale Lusaka Junction. Sisi tuko hapo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa barabara. Amekuwa ni mtangazaji wa kwako Juma Michael. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa ya Kirabuka. Kwa heri.